Tukielekea pwani ni kwamba wakazi wa kijiji cha Chibwaga, kaunti ya Kwale, wanalalamikia unyakuzi wa ardhi iliyotengewa ujenzi wa msikiti wa madrasa na madrasa ni wiradhi. Tayari watu wasiojulikana wameanza kuweka msingi pamoja na ua kwenye ardhi hiyo ya ekari moja kati ya 7 zilizotengewa na jamii kujenga misikiti. Wakazi wanasema walikuwa wamepata mfadhili wa kuwajengea misikiti na sasa wanahofia huenda wakakosa ufadhili huo na kuwalazimu kwenda mbali kwa ibada na madrasa ya watoto.
Mtaro wa msingi wa ua uliochimbwa ukizunguka shamba la ekari moja katika kijiji hiki cha Chibwaga hapa Tiwi umewatia kiwewe wakazi wa hapa, wakisema watu wasiojulikana wanalenga kulinyakua. Kulingana nao, ardhi hii ilitengewa ujenzi wa msikiti na madrasa ili kuwaepushia safari za mwendo mrefu kufika kwenye misikiti mingine iliyo mbali na hapa.
Kwa hivyo kana kwamba yeye anajua azimio yetu nini, sasa yeye amekuja kunyakua. Na sisi tunasema hapo kwa sababu tumehusiwa na wazee tujenge msikiti, tutafanya liwe liwalo, lakini msikiti lazima usimame.
Hii sehemu ni yetu, mtu asidanganywe akapaa pesa, askari kapa shilingi 10,000 akaona aje huku kututisha, kwa sababu ati ukiwatisha Wadigo ni waoga watakimbia. Sio wakati huu, kumekucha.
Tayari mfadhili aliyejitolea kuanzisha ujenzi huo amechimba kisima kwa maandalizi ya mradi huo. Lakini sasa ujio wa mabwanyenye wanaolenga kunyakua ardhi hii ya ekari 7 umewaacha wenyeji vinywa wazi.
Tukatafuta wafadhili na tukawapata, na kisima kikachimbwa, na wafadhili walikuwa wako kwenye mikakati ambao huenda wiki ijayo wakaja na tukaanza hiyo shughuli ya kujenga msikiti. Kwa hiyo sisi tunamwambia bwenyenye huyu aachane na hapa mahali, kwa sababu vile anafikiria si vile tunavyotaka.
Sasa tulipokuja juzi tukapata kisima hiki tulichotiwi Kibwaga ambao taka tujenge msikiti, tukapata katika kisima chetu hicho hicho kiko kwenye mtu aliyeuziwa kiko ndani, na hakujali kwamba hiki kisima kilichimbwa 2018 2019. Yeye tayari ashachukua kisima na ameanza kuweka foundation.
Wenyeji wakichukua hatua mikononi na kuanza kusafisha ardhi yenyewe kwa nia ya kuilinda kutokana na unyakuzi.
Sisi kama jamii tunaomba, tunataka kuishi kwa amani, hatutaki kuingiliwa kama tunavyoishi. Sisi community yetu ni ya kupenda amani na tunataka tuishi na amani, na mtu yeyote anayekuja huwa sisi tunamkaribisha, lakini yeye baadaye hujenga kiburi. Kwa hiyo sisi kama jamii tunamuomba huyo bwana aachane na hapa mahali, kwa sababu hatutokubali hata chembe ya ardhi moja kuondoka.
Na hii ni shamba ambayo tulitengewa na wazazi wetu, tujenge madrasa, tujenge msikiti, watoto wetu wasome, tujengewe na shule hapa, tupate kufanya village yetu hapa. Sasa kuangalia juzi tuona huu bwana amekuja hapa yuwapiga mifumbi yake ajenge fensi, tukashangaa ni nani aliyempa hapa, na sisi ndio wenyewe, alipoana nani? Sasa huyo ni kama mnyakuaji.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.